Hebu tumpe tena Bwana Yesu makofi mazuri. Dorcas, naona kuna kiti kiko hapo hakina mtu, sogea watu wajae hapo. Asante, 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 asante. Tunaanza sisi, hatungoji saa 10:20, sisi tunaanza. Baba zangu, sina haja ya kuambia nyinyi, huwa mna akili sana. Hakikisheni mmejipanga vizuri. Unaona, tumebatiza watoto 7 mchana huu. Watakapokuja kwenye ibada ya kesho watakuta vyeti vyao nimevitayarisha, watapokea cheti cha kubatizwa. Sema amina kubwa sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wake. Alikuwa radhi kabisa wabatize kwanza, alafu ndo aendelee na semina. Sema amina kubwa sana. Jana tulijua na tulifundishwa neno kubwa, bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya jambo lolote. Mafanikio yetu yanamtegemea nani? Ushindi wetu unamtegemea nani? Maombi yetu yanamtegemea nani? Kila kitu kinamtegemea Roho Mtakatifu. Hata mhubiri hapa anamtegemea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tulikuwa na somo zuri sana na leo ataendelea. Sasa bila kuchelewa, tusimame niombe. Bwana Yesu, ninakushukuru sana tena sana. Na Yohana alitabiri vema akasema, mimi nawabatiza kwa maji, lakini anayekuja nyuma yangu, yaani Yesu, yeye atawabatiza katika Roho Mtakatifu na kwa moto. Na Yesu ukawaambia wanafunzi wako, msitoke Yerusalemu mpaka muipokea ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake, yaani mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, ndipo mnapoweza kuwa mashahidi wangu Yerusalemu, na Uyahudi wote, Samaria, hata mwisho wa dunia, mkiwa na nguvu zangu. Na jana tumeanza na somo hilo muhimu, nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayechukua udhaifu wetu, maandiko yanasema. Tena yeye tunapoomba katika Roho Mtakatifu anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, anaomba sawa sawa na mapenzi ya Baba yetu. Tena yeye yu tayari kutuongoza naam katika kweli yote. Sehemu nyingine Biblia inasema Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa kweli kabisa, atufundishaye sisi na anafundisha mpaka watoto wetu pia. Kwa hiyo eneo la Roho Mtakatifu ni eneo nyeti. Roho Mtakatifu ndiye anayetubadilisha. Hata kama tulikuwa watu wa kawaida, tunakuwa watu wengine. Ilipoingia ndani ya mtumishi wa Mungu Sauli, akageuzwa kawa mtu mwingine kabisa. Lipoingia ndani ya mtumishi wa Mungu Daudi, akageuzwa akawa tayari kupambana na dubu na simba na Goliati na Wafilisti 200 na kukata govi zao. Hakuwa yeye, ilikuwa ni nguvu ya Mungu iliyokuwa inatenda kazi ndani yake. Jioni ya leo tu tayari tena kufundishwa ili tuchochee eneo hili Bwana, eneo la muhimu na eneo makini na la lazima, Linalotutofautisha na watu wa dini nyingine. Simama na mtumishi wako, kamata kinywa chake, Roho Mtakatifu, tenda kazi pamoja na yeye jioni ya leo. Katika jina la Yesu, ninakataa roho ya usingizi, ninakataa usumbufu wa nafsi ya mtu mwingine, ninakataa mtawanyiko wa mawazo, vyote na vifunga katika jina la Yesu. Lazima visipate nafasi mahali hapa. Kila mmoja akaye ametulia kabisa, na wale wajao njiani wahimize kwa Roho Mtakatifu, walete haraka ili tuanze kwa pamoja maneno haya ya uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Hallelujah. Mungu akubariki, unaweza kuketi. Nashukuru sana Baba kwa maombi mazuri ambayo yatatupeleka tena katika fundisho kuu hili la sababu kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo ametupatia tuendelee kujifunza mbele zake. Amen. Sauti yangu kidogo imekuwa butu, kuna watu nilikuwa nawaombea pale kanisani, lakini kadri nitakavyokuwa nikiendelea kuzungumza itaachia. Jana tulianza somo lenye kichwa kinachosema sababu kwa nini unamhitaji Roho Mtakatifu katika safari yako ya kutafuta uso wa Mungu. Amen. Tuliangalia andiko katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 11. Najaribu kurudia rudia ili angalau wale ambao hatukuwepo jana tuweze kuelewa tulichopitia jana. Lakini vile vile tuliangalia sababu ya kwanza inayokufanya umuhitaji sana Roho Mtakatifu katika safari yako ya kumtafuta Mungu au kutafuta uso wake, ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye jibu la Mungu kwa mahitaji yako. Roho Mtakatifu ndiye jibu la Mungu kwa mahitaji yako. Bila kujali unaomba nini. Unaomba nyumba, unaomba gari, unaomba afya, unaomba kibali cha biashara, kibali cha huduma. Katika mambo hayo yote, jibu la Mungu ni Roho Mtakatifu. Mwe mnasema basi kwa sauti amen. Mwe mwenzako kanisani unatakiwa utoe ushirikiano. Mimi nashukuru hata yule anayejaribu kunisaidia kufungua sauti. Kuna mtu namsikia anafanya yaani utafikiri mimi ndo yeye. Anaonekana yani anaguswa na mimi, si ndio? Yaani unajaribu kufanya hiyo hali inayokwamisha kwamisha sauti. Kuna watu walikuja kanisani pale walikuwa na shida sana. Sasa ilibidi nikemee mwenyewe pale. Sasa unajua kukemea pepo saa nyingine inakaushaga sauti. Ila kadiri nitakavyoendelea kushauti itafunguka. Sema amen. Kwa mfano wale ambao mmeokoka hivi karibuni kwenye mkutano au uliokoka hapa kanisani hivi karibuni, hakuna kitu kingine kitakachokusaidia kusimama na kuendelea mbele na ukafanikiwa katika maisha haya ya wokovu isipokuwa Roho Mtakatifu. Sema amen. Mhubiri yeyote, mtu mkubwa yeyote wa Mungu unayemfahamu, amefika pale alipofika kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wazee hawa si tunafahamu historia yao. Walikuwa ni watu walioanza kazi hii wakiwa chini sana.
Wakiwa katika viwango vya kula mapapai kama mboga. Mimi hata sijui ladha ya mboga ya mapapai ikoje. Lakini ndani yao walikuwa na Roho Mtakatifu. Hata walipopita katika dhiki na mateso, hawakuona kama ni kitu cha kuwasumbua, kwa sababu Roho Mtakatifu aliwasaidia kustahimili katika dhiki za kila aina. Na uzuri ni kwamba unapokuwa na Roho Mtakatifu, nitaendelea kuelezea huko mbele, hata kama upo katika dhiki, kuna namna utakuwa unayaona mafanikio yako kwa mbali. Sasa hali hiyo ya kuyaona mafanikio yako haitakusumbua sana ile hali ya dhiki inayokusonga. Watu wengi hukata tamaa na kurudi nyuma, nitaelezea hapo mbele, kwa sababu wanakuwa hawaoni nini kiko huko mbele. Sasa moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuonyesha mbele yako kuna nini. Kwa mfano, nyinyi wale washirika wa zamani mtakuwa mashahidi. Mimi siku nimekuja kuokoka hapa kanisani, hakuna, kama huna macho ya rohoni huwezi kufikiri kwamba mimi nitakuwa hivi leo. Huwezi kabisa, huwezi kabisa, kwa sababu sura yangu haikuwa inafanana na hivi nilivyo leo. Lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu maisha yamebadilika, mambo yamebadilika, kila kitu kimebadilika. Haleluya! Kwa hiyo ndio sababu tunasema kwamba katika mahitaji yako yote unayomwomba Mungu, jibu la Mungu kwako ni Roho Mtakatifu. Unapompata Roho Mtakatifu umepata majibu yote ya maombi yako. Kwa hiyo sasa ni lazima tutie mkazo katika kutaka sana Roho Mtakatifu. Kama tunaelewana sema amen. Bila kujali sasa hali yako inazungumza nini. Kama una Roho Mtakatifu usiwe na wasiwasi. Na kama utapokea Roho Mtakatifu usiwe na wasiwasi. Mambo yatabadilika. Biblia inasema hii nchi mwanzo wa uumbaji wake, dunia hii. Anasema hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hii dunia ilikuwa ukiwa na utupu, tena yenye giza lililojaa maji kila sehemu. Alafu maandiko yanasema Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa nchi uliojaa giza na maji na ukiwa. Kitendo cha Roho Mtakatifu kutulia juu ya uso wa nchi wenye ukiwa, uliojaa maji, wenye giza, Mungu akaanza kutamka mambo na yale mambo yalianza kubadilika. Kwa maana yake Mungu hata kama anataka kutamka baraka kwenye maisha yako, hayatatokea ikiwa maisha yako hayajatawaliwa na Roho Mtakatifu. Sikiliza, mmoja ya wachungaji ambao wana matamko yenye nguvu ni baba yetu. Sema amen, haleluya. Matamko hayo hayataweza kubadilisha chochote kama maisha yako hayana Roho Mtakatifu. Kwa sababu matamko yanapotolewa, Roho Mtakatifu anayachukua yale matamko kwa kupitia kazi zake ndani yako, maisha yako yanabadilika. Kwa maana yake yale matamko yanayotolewa madhabahuni yenye lengo la kukubariki wewe yanakosa sapoti pale ambapo wewe ni mtu mtupu usiye na kitu. Piga kelele, sema amen. Katika maisha yangu ya kuishi hapa kama mshirika kwa miaka 11 hivi kasoro miezi michache, hakuna siku mimi nimekuja ibada nikatoka kama nilivyo. Kuna siku nimetoka ibada hapa kanisani ya jioni, nguvu ya Mungu ilikuwepo na mtumishi wa Bwana alihubiri, na mimi nilikuwa nafahamu nguvu ya matamko. Nikatoka hivi napita hapo nje kwa Babu Chacha hivi, unakatiza hapo kufika pale ng'ambo ya hilo hayo mapitio ya maji, nikakuta kitambaa kimeandikwa mganga wa kienyeji kutoka Sumbawanga. Nikasikia hasira moyoni.
Nikaingia kwenye kile kibanda, kile kinyumba. Nikasema, nani ni mganga hapa? Nani ni mganga hapa? Kama una Roho Mtakatifu huwezi kufanya huo ujasiri. Huwezi, nakwambia. Sio mchezo. Nilimkuta baba mmoja amenyosha miguu yake na mwingine anampungia pungia mkia wa ng'ombe. Yule akasema ni mimi hapa. Nikamwambia sikiliza. Sikiliza tangazo. Kuanzia leo kazi yako ya uganga imekwisha. Na pepo wanaokusaidia uganga nimewaua wote. Tokea leo hauruhusiwi kuwa hapa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Mganga akachanganyikiwa akasema na wewe ufe kwa jina la Yesu. Nikageuka haraka nikaondoka. Huwezi kuamini, ilikuwa Jumapili jioni. Nikarudi wakati nimekuja Jumatano ibadani, nikapitia kuangalia. Yule mganga alikuwa hayupo na kile kitambaa kilikuwa hakipo. Nikauliza majirani, wakasema amehama Jumanne usiku na trekta kaishia zake. Piga kelele, sema amen. Roho Mtakatifu ndiye jibu la Mungu kwa mahitaji yako. Uwe unaomba nyumba, atakachokupa Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anayejua jinsi utakavyoweza kupata nyumba. Kama tumeelewana, sema kwa sauti amen. Sasa pia tuliangalia tukasema kwamba katika hiyo pointi ya kwanza tulisoma katika kitabu cha Luka 11 mstari wa 13. Lakini vile vile tukasema kila tunapokaza kutafuta uso wa Mungu juu ya shida na matatizo yetu tutapata jibu la Roho Mtakatifu. Tuliangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Lakini tukasema, tukaona jambo la pili. Jambo la pili tukasema tunapaswa kumhitaji sana Roho Mtakatifu kwa sababu viwango vya Roho Mtakatifu vitatusaidia kukutana na majibu yetu au kupokea majibu yetu mkononi mwa Mungu. Amen. Viwango vya Roho Mtakatifu, viwango vya nguvu za Roho Mtakatifu pekee ndivyo vitakavyokusaidia kukutana na majibu ya Mungu kwa maombi yako. Na tuliangalia sasa katika kitabu cha Matendo, cha Waefeso. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, na tuliishia nafikiri kwenye hii kipengele cha pili, si ndio? Nilitoa ufafanuzi mpana mkubwa sana, nilitembea sehemu nyingi. Sasa tukasema kwamba kiasi cha nguvu za Roho Mtakatifu kinachotenda kazi ndani yako ndicho kitakachoamua upokee, ufanikiwe, uinuliwe, utukuzwe kiasi gani. Sasa kwa pointi hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ni muhimu. Sema amen. Sema tena amen. Na tuliangalia pointi hii kubwa sana, tukasema mbingu haziwezi kukuamini. Haziwezi kukuamini kiasi cha kujifunua kwako kwa mambo makubwa ikiwa ndani yako kiwango cha Roho Mtakatifu ni kidogo. Umeona? Amen. Na tuliangalia katika kitabu kile cha Yohana sura ya 16 mstari wa 12. Maandiko hayo yanaonyesha ushahidi au yanasapoti andiko hilo la Waefeso 3:20 kwamba Yesu akawaambia wanafunzi wake, ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamuwezi kustahimili hivi sasa. Ila atakapokuja huyo Roho wa kweli, yeye atawawezesha kuyapokea, kuyabeba na kutembea nayo. Sema amen, haleluya. Kwa hiyo tunaweza kuona kama viwango vya Roho Mtakatifu ni vidogo katikati yetu, manake kiwango cha mafunuo tutakachopokea kitakuwa ni kidogo sana. Amen. Amen. Kadiri kiwango cha Roho Mtakatifu kinapokuwa ndani yako, kiwango chako cha mamlaka kinaongezeka. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye mtoaji wa mamlaka.
Haya yote ninayoyazungumza ni yale ambayo niliyazungumza jana, na itakuwa ni vigumu sana kuyarudia kwa viwango vya jana, kwa sababu jana imepita na haitarudi. Leo ndio siku Bwana ametupa, tuhakikishe tunafanya bidii kutendea kazi kila agizo tunalolipewa leo. Ukisubiri kesho hutaweza, maana utalemewa. Na tukasema kwamba nguvu ndogo ya Roho Mtakatifu inayotenda kazi ndani ya mtu ni kizuizi cha utendaji wa Mungu katika maisha ya mtu huyo. Yaani wewe kama unakwama mahali popote, sababu ya kukwama kwako ni kiwango kidogo cha Roho Mtakatifu. Hata kama unasema mimi napigwa vita sijui na wachawi, napigwa vita sijui na washirika wenzangu, napigwa vita sijui na wanapraise wenzangu, napigwa vita sijui na wanakwaya wenzangu, hiyo sio sababu. Sababu ya wewe kuwa dhaifu ni uwepo kidogo wa Roho Mtakatifu. Hakuna mtu mwenye nguvu za Roho Mtakatifu anayepigwa vita akashindwa. Tena kadiri unavyopigwa vita ndo nguvu yako inakuwa kubwa sana. Piga kelele, sema amen, haleluya. Maandiko yanasema kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka. Sasa wewe unapigwa vita na mtu ambaye hata hujui alikujaje hapa kanisani, halafu unakuwa mdhaifu. Mtu mwenye Roho Mtakatifu anapopigwa vita uwezo wake unaongezeka. Maandiko yanasema kadiri walivyompinga Yesu ndivyo alivyofanya mambo makubwa na ndivyo watu walivyomfuata. Kwa hiyo kiwango kidogo cha uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako ni kizuizi cha utendaji wa Mungu katika maisha yako. Hujawahi kusoma? Ukiwa na nguvu hakuna mlima utasimama mbele yako. Maandiko yanasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana. Na Roho huyo alikuwa juu ya mtu mmoja anaitwa Zerubabeli. Alafu maandiko yanasemaje? U nani wewe mlima mrefu mbele ya Zerubabeli mtumishi wangu utakuwa tambarare. Kama nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako ni kubwa, kila kilima mbele yako kitashushwa, kila bonde mbele yako litajazwa, palipo pindapinda patanyooka, palipopotoka patawekwa sawasawa, na kila siku utauona wokovu wa Bwana. Tutie mkazo kuwa na viwango vikubwa vya nguvu za Roho Mtakatifu. Na kesho Jumatano, siku ya mwisho ya semina, tumeitenga kuwa siku ya kila mmoja wetu kuongezewa viwango vya nguvu za Roho Mtakatifu, kuzidishiwa viwango vya Roho Mtakatifu. Kama hujajazwa kabisa utajazwa. Kama una kiasi kidogo utaongezewa. Kama unataka sana utapewa na zaidi. Utapewa na zaidi. Cha msingi ni moyo wako uwe na kiu. Uwe na kiu. Hakuna mtego mbaya ambao pia mtego huu unanasa wengi sana na kuwafanya kudumaa kama mtego wa kurizika. Emsema kurizika. Biblia inasema nafsi iliyoshiba, manake iliyorizika, hukinai sega la asali. Na unajua sega la asali ni nini? Neno la Bwana ni tamu, ni tamu kuliko masega ya asali. Sasa unapokuwa na nafsi iliyorizika, mimi nimeokoka, nampenda Yesu, nasali Sayuni, kanisa lenye tailizi, lenye feni, na kwetu tuna TV ziko, mahubiri yanaonekana kwenye TV, ukarizika. Unapishana na viwango vikubwa vya Roho Mtakatifu. Kila siku ni lazima uwe muhitaji. Na ndio maana Biblia inasema heri maskini wa roho. Maskini ni muhitaji siku zote. Wangapi ni wahitaji siku zote? Sema amen.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu hiyo ni kwamba matokeo yoyote ulionayo, kama ni matokeo hafifu au kama ni matokeo makubwa ulionayo leo, ndiyo yanayoashiria kiwango cha nguvu ya Roho Mtakatifu inayotenda kazi ndani yako. Amen. Matokeo ulionayo leo. Waswahili wanasema kila mbuzi hula majani kutokana na urefu wa kamba iliyofungwa mguuni. Huwezi kula majani zaidi ya kamba iliyofunga mguu wako. Huwezi kuzirithi, kuzipokea baraka zaidi ya kiwango cha nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kiwango cha nguvu ni sawa na kiwango cha matokeo ya baraka zako. Wangapi wanatamani matokeo makubwa? Tamani nguvu kubwa ya Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo nguvu kubwa ya Roho Mtakatifu italeta matokeo makubwa. Tunamwona mtu mmoja anaitwa Stefano. Hem, tuangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 6. Matendo ya Mitume sura ya 6. Angalia mstari ule wa 8.
Na ule mstari wa 8 Biblia inasema, na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Angalia, Stefano alikuwa amejaa neema na imani, akifanya ishara kubwa katikati ya watu. Hivi siri ya huyu Stefano miongoni mwa wale mashemasi waliochaguliwa, yeye kufanya ishara na maajabu katikati ya watu ilikuwa ni nini? Ni kiwango chake cha Roho Mtakatifu ndicho kilichoamua afanye nini au ashindwe nini. Angalia katika mstari wa 5. Angalia mstari wa 5.
Mstari wa 5 hapo hapo. Biblia inasema, neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu.
Angalia, yani Stefano si tu jina lake linatajwa kama jina la kwake na la baba yake, jina lake linaambatana na sifa ya kiwango cha Roho Mtakatifu kinachokaa ndani yake. Hao wenzake waliochaguliwa pamoja na yeye siku moja, sifa zao hazijulikani walikuwa na sifa gani, japo wote walikuwa mashemasi. Endelea kusoma hapo.
Hapo hapo mstari wa 5, Na Filipo,
Angalia, Filipo anatajwa tu kama Filipo, Prokora,
na Prokoro, na Nikanori, na Timoni, na Parmena, Nikolao, mwongofu wa Antiokia.
Hermena, Nikolao, Wanatajwa tu kama waongofu. Lakini angalieni, Stefano anatofautishwa na wenzake 6 kama mtu aliyejaa imani na Roho. Halafu mstari wa 8, kile kitendo cha kujaa imani na Roho kinaonyesha sasa matokeo. Alikuwa ni mtu anayefanya maajabu katikati ya watu. Kama umeelewa hiyo pointi, sema kwa sauti amen. Jamani, tunaelewana jamani? Nani anaelewa vizuri? Sikiliza, wote ni washirika wa Sayuni. Lakini pamoja na kuwa wote ni washirika wa Sayuni na baba yetu ni mmoja na mama ni mmoja, tutatofautiana kutokana na viwango vya Roho Mtakatifu tunavyoishi navyo. Ni kweli Biblia inasema wote ni sawa machoni pa Mungu. Usidanganywe. Hatuwezi kuwa sawa machoni pa Mungu. Na ndio maana hata thawabu hazitakuwa sawa. Hata ukisoma hii listi ya mitume wote 12 wa Yesu, Kuna mitume wengine wameishia tu kutajwa majina yao. Baada ya hapo kazi zao hazijulikani walifanyaga nini. Inategemeana na viwango vya Roho Mtakatifu vilivyokuwa juu yao. Ni kweli tunaweza kuwa wote washirika, wote tumebatizwa, wote tunashiriki fundisho moja. Angalieni, unaweza ukawa na watoto wanne watano, hawawezi kuwa na afya moja na uzito mmoja. Kuna mwingine anaweza kuwa mzito na mnene kuliko wenzake kwa sababu ana bidii tofauti na wenzake ya kula. Sema amen, haleluya. Sema tena amen, haleluya. Sasa basi, unapaswa kufahamu pia mojawapo ya sababu inayopelekea watu wengi kuteswa na pepo muda mrefu ni upungufu wa kiwango cha kutosha cha Roho Mtakatifu. Hujawahi kuona mtu mnakemea leo pepo analipuka, natoka, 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 anatoka. Kesho mkija mkiomba tena, pa. Hujawahi kuona mtu anakemea pepo hata mwaka mzima? Hivi uliwahi kufikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu kiwango chake cha uwepo wa Roho Mtakatifu unaoishi ndani yake ni kidogo kiasi ambacho pepo anaweza kuingia. Watu ambao wanasumbuliwa na tabia ile ile, yani wewe hiyo tabia ndio unayo hiyo hiyo. Unakuja hapa unaomba, ukitoka tu pale getini, hiyo hapo tena imeshakunasa. Hiyo ni tafsiri kwamba kiwango chako cha Roho Mtakatifu ndani yako ni kidogo. Kiwango chako kinapokuwa kidogo, kuna tabia zitaendelea kurudia rudia kwenye maisha yako. Na ndio maana tunasema hata wale mliookoka katika mkutano na siku zote hivi karibuni, ili ubadilike kabisa ni lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Sema amen. Lakini sababu nyingine inayotufanya tumtake sana Roho Mtakatifu katika kumtafuta Mungu ni kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alijazwa Roho Mtakatifu. Mtu mkuu wa Mungu Musa alimwambia Mungu, mimi siwezi kutoka hapa kama uso wako usipokwenda nami. Sasa kama Musa aligoma kuondoka pale mpaka ahakikishe ana uwepo wa Roho Mtakatifu unaotembea naye, wewe ni nani unayeishi pale kitopeni usimtake Roho Mtakatifu? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Musa na manguvu yake ya kugawanya bahari ya Shamu anasema kama uwepo wako hauendi nasi, hakuna sababu ya sisi kutoka hapa. Haitajulikana kama wewe upo katikati yetu. Hii ni tafsiri kwamba kama mtu hana Roho Mtakatifu, maisha yake hayawezi kujulikana kama yana Mungu. Sema amen. Sasa nafikiri tumemaliza yale yote ambayo nilifikiri kuyazungumza jana, na sasa tuendelee sababu ya tatu. Sababu ya tatu inayotufanya tumtake Roho Mtakatifu katika safari yetu ya kutafuta uso wa Mungu. Sababu ya tatu ni kwa kuwa Roho Mtakatifu ndiye ajuae mahali yalipo mambo mazuri ambayo Mungu ameyahifadhi, ameyatunza kwa ajili yako. Narudia kwa sababu hii statement ni ndefu sana. Sababu inayotufanya tumtake Roho Mtakatifu katika kumtafuta kwetu Mungu ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayejua mahali yalipo mambo mazuri ambayo Mungu ameyaweka, ameyatunza kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na hapa nitakaa kidogo. Angalia katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Au nirudie hiyo statement muandike wote. Roho Mtakatifu ndiye anayejua mahali yalipo mambo mazuri ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili yako. Soma hapo Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 9.
Mstari wa 9. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia
Nenda pole pole.
wala hayakuingia Okay.
Anza upya tena.
Lakini kama ilivyoandikwa,
Lakini kama ilivyoandikwa,
mambo ambayo jicho halikuyaona
mambo ambayo jicho halikuyaona. Weka koma hapa, utaendelea kusoma. Sikiliza, kuna mambo ambayo Mungu amekuwekea, amekutunzia, amekuwekea pale, ila mambo hayo jicho lako halijayaona, wala jicho la mtu mwingine halijayaona. Yaani kuna mambo mazuri yako pale yamewekwa kwa ajili yako, ila kwa bahati mbaya jicho lako la kibinadamu halijayaona. Hata hivi tunavyozungumza, yani kuna mambo yanakusubiri ila hujayaona. Kuna heshima inakusubiri hujaiona. Kuna ngazi unatakiwa upande inakusubiri hujaiona. Anasema kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona. Soma kipengele kinachofuata.
wala sikio halikuyasikia
Na kuna mambo mengine Mungu ameyaweka, ameyaficha kiasi ambacho hakuna sikio la kibinadamu lililosikia kwamba mambo hayo yako pale. Nilisikia Mungu akisema ile nyumba ya ghorofa ya yule mshirika wa Sinoni itajengwa Njiro. Sasa inawezekana nyumba yako ilipaswa ijengwe Njiro, lakini leo hii unaishi pale Uswahilini, unaishia kugombana na majirani, mbona umemwaga maji machafu huku uani kwangu? Anasema kuna mambo ambayo sikio halikusikia, jicho halikuona. Na hapa kuna hatari sana, kwa sababu katika kutokuona na kutokusikia ni kifungo kinachofanya watu wengi kudumu kwenye mateso, kwenye dhiki, kwenye tabu. Sema amen. Sababu inayopelekea wewe umuhitaji sana Roho Mtakatifu katika safari yako ya kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mali zako, kwa ajili ya huduma ulionayo, kwa ajili ya mipango na biashara zako, ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ajuae mahali baraka na mafanikio yako yalipowekwa. Siku Mungu anaweka mafanikio yako sehemu, hakuna jicho liliona wala hakuna sikio lilisikia. Endelea kusoma kipengele kinachofuata pale.
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu.
Wala moyo wa mwanadamu haukufikiri kwamba mambo hayo ni kitu. Hivi fikirini, angalieni. Wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Ni nani aniambie hapa kwamba yeye alikuwa anapendaga sana kuokoka? Karibu 99% ya watu wanaookoka walikuwa ni wapinzani wa wokovu. Walikuwa wanaona ni kitu kisichofaa kwa sababu ni jambo lenye baraka, lakini ambalo halikuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Yaani yale mambo mazuri yatokayo kwa Mungu Hamna moyo wa mwanadamu uliwahi kufunguka ili aingie. Sema amen. Sema tena amen. Soma huo mstari unaofuata hapo.
Mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao.
Sikiliza hayo mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Yaani jamani, statement naipenda. Wangapi mnampenda Bwana? Kuna mambo yameandaliwa kwa ajili yako. Wangapi wanampenda Yesu? Kuna mambo yameandaliwa kwa ajili yako. Sasa tatizo linakuja hivi, hayo mambo yote yaliyoandaliwa kwa ajili yako, jicho lako halijayaona, wala sikio lako halijasikia, hata sikio la ndugu yako, hata la jirani yako, hata la baba yako au mama yako, hata moyo wa mwanadamu yeyote haujafunguka mambo haya yaingie. Lakini yapo ameyaandaa kwa ajili ya wale wampendao. Jamani, kila mmoja wetu anayempenda Bwana kuna kitu special kwa ajili yake. Narudia, kuna kitu special kwa ajili yako. Kuna kitu special kwa ajili yako. Jamani, hizi ni sauti za watu ambao kabisa nashuhudiwa na Roho Mtakatifu, wana mashaka kama kweli Mungu ameandaa kitu special kwa ajili ya maisha yao. Na utakosa kuwa kama Gideoni. Mnamkumbuka Gideoni? Mbele yake Mungu alikuwa ameandaa ushindi wa kutisha. Tena Mungu anamuona kama shujaa, lakini yeye anavyojiona ni tofauti na Mungu anavyomuona. Mungu anapomwambia ewe shujaa, anasema kama Mungu yuko pamoja nasi, mbona haya yote yametupata? Kama Mungu ameandaa mambo mazuri kwa ajili yangu, mbona maisha haya? Mbona kulala na njaa? Mbona kufukuzwa kodi ya nyumba? Mbona watoto wanarudishwa ada ya shule? Mbona naumwa siku zote na kula dawa? Mbona 1 2 3? Mbona nasimangwa? Nataka ujue kwa hakika kwa neno la Bwana, maadamu unampenda Yesu, kuna mambo mazuri Bwana ameandaa kwa ajili yako. Sasa basi, sababu kwa nini unamhitaji Roho Mtakatifu katika safari ya kutafuta uso wa Mungu? Soma mstari wa 10.
Sema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Angalia mambo hayo ambayo Mungu amekuwekea wewe umpendaye, mambo hayo yanafunuliwa kwa Roho.
maana Roho huchunguza yote,
Maana Roho huchunguza yote,
hata mafumbo ya Mungu.
hata mafumbo ya Mungu. Nilikuwa nasoma Biblia fulani hivi, ile neno mafumbo ya Mungu imetumia statement inayosema the deep things of God, vitu vya ndani kabisa vya Mungu. Yaani unajua Kiingereza saa nyingine inakuwa na uzito fulani, deep things. Yaani kuna mambo ya ndani, hayo mambo amewekewa yule ampendaye Bwana. Ila sasa mambo hayo kwa jicho la kibinadamu hayaonekani, kwa moyo wa kibinadamu hayaingii, kwa masikio ya kibinadamu hayajulikani, ila mambo hayo yanafunuliwa kwa wale waliopewa viwango vya kutosha vya uwepo wa Roho Mtakatifu. Na hii ndio sababu ni lazima kanisa liendelee kutia mkazo uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yake, kwa sababu tofauti na hapo tutaishi maisha ambayo sio yetu. Hivyo unaelewa, unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako na ukaacha maisha ambayo Mungu alikuandalia. Kwa mfano mama, nitoe mfano wa mama. Turudi nyuma kipindi hicho Joshua anasoma. Umetoka kutembelea, umeenda kutembelea washirika, lakini unajua Joshua anarudi kutoka shuleni. Umepika, ukaamua kutoa kile chakula jikoni, ukakiweka kabatini. Ukasema akija atafungua tu kabati, ataona chakula atakula, ukaenda. Sawa? Au huo mfano utakuwa mgumu. Tuseme kuna binti wa kazi yuko pale, anajua umemhifadhia Joshua chakula pale, alafu wewe umeenda zako, Joshua akarudi, cheki mezani, mbona hamna chakula?
Hivi mnaona ataelewa kwamba kuna chakula kabatini kama asipoenda kumuuliza yule binti wa kazi, eti chakula kiko wapi? Mama ameniwekea wapi chakula? Kwa sababu huyu binti msaidizi wa pale nyumbani kwa mchungaji ndiye anayefanya kazi jikoni pamoja na mama. Atakachofanya yule binti wa kazi, atamwambia chakula kiko hapa kabatini. Fungua hiyo kabati hapo, chukua chakula ule. Hizo ndo kazi za Roho Mtakatifu. Anajua mahali Baba amekufichia baraka yako. Anajua mahali Baba amekuhifadhia baraka yako. Msiosema mema na matatizo. Nasema anajua mahali Baba amekuwekea baraka yako. Na ndio maana nasema mambo hayo ambayo Mungu amewawekea wampendao tumefunuliwa kwa Roho. Sema amen. Mimi nilijazwa Roho Mtakatifu muda mfupi sana baada ya kuokoka. Na muda mfupi baada ya kuokoka nilijitambua mimi ni mtumishi wa Mungu. Unajua wakati mwingine shetani huwa anapata nafasi ya kupiga watu na kuwarudisha nyuma kwa sababu wanakuwa hawana ufahamu unaowapa kujitambua wao ni wakina nani na wasimame kwenye nafasi gani. Sema amen. Sema tena amen. Sema kwa sauti amen. Wangapi wanataka kuyafahamu mambo makubwa mazuri walioandaliwa na Bwana? Inawezekana mimi hapa niko na hichi kisuti, inawezekana kuna lisuti la milioni 1 Bwana ameliandaa, lakini kwa sababu naendelea kudelay na kubaki kwenye viwango hivi vya Roho Mtakatifu, nikabaki na visuti vya Wachaga vinavyotoka China vya shilingi 150,000. Huo ndio ukweli. Unasifia yebo yebo bwana, unajua ni nzuri sana. Unajua ni bei gani? 3,000 tu unavaa yebo yebo, utafikiri raba. Yaani unasifia yebo yebo. Kumbe ni kwa sababu hujayaona yale mambo mazuri ulioandaliwa na Bwana. Piga kelele, sema Roho Mtakatifu, nifunulie mambo makubwa mazuri ulioniandalia. Na Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa usio yajua. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, kukuonyesha mambo makubwa usio yajua. Piga kelele, sema amen. Wangapi shauku yao ya kumtaka Roho Mtakatifu inaongezeka? Taka Roho Mtakatifu, acha mazoea. Acha nini? Acha mazoea. Halafu kufikiri kwamba unaweza kuendelea na maisha ya wokovu bila uwepo wa kutosha wa Roho Mtakatifu ni tafsiri ya kiburi. Yaani unaona kabisa unapiga magoti unaomba pale nyumbani kwako au popote, huneni kwa lugha, hububujiki, husikii machozi, husikii mguso wa maombi, halafu unafikiri unaweza ukaendelea. Hiyo ni tafsiri, kiburi kimeingia ndani yako ila hujui. Hivyo unaelewa maana ya kiburi cha uzima? Kuna dhambi inatoka kiburi cha, ni ile hali ya kufikiri hata bila Roho Mtakatifu naweza kuabudu, hata bila Roho Mtakatifu naweza kuwa mwinjilisti, hata bila Roho Mtakatifu naweza kuishi. Hicho ni kiburi. Hicho ni unafikiri kiburi mpaka unatukana watu. Ile hali tu unalala bila kuomba, unaamka unakurupuka, unaenda bila kuomba, wiki nzima huombi. Kiburi. Watu wengi hawajui tafsiri ya kiburi. Ni ile hali ya kuona una kauzima kanako kusaidia kuinuka na kwenda kufanya shughuli zako hata bila maombi. Mbingu zinapokuangalia zinakuona wewe ni mtu mwenye kiburi, unayejitegemea. Na ndio maana Biblia inasema siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari.
Kwa sababu moja ya sifa ya watu wa siku za mwisho watakuwa wenye kiburi. Hivi hicho kiburi ushawahi kufikiri ni kiburi gani? Naweza kuendelea tu hata nisipohudhuria ibada ya Jumatano, hata nisipoenda Ijumaa kwenye maombi. Mbona naweza kuishi? Nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha Doug Mill, alikuwa ameandika kuhusiana na zaka ya fungu la 10. Akaorozesha aina ya laana wanazopata watu wasiotoa zaka ya fungu la 10. Lakini anasema sababu za watu wasiotoa fungu la 10, hizi ndio sababu zao. Wanasema mbona mimi sitoi fungu la 10 lakini sijaziona hizo laana. Mbona mimi sitoi fungu la 10 lakini sijaona hizo laana? Mbona naamka, nalala, nafanya kazi na nina akili zangu? Hiyo ndio tafsiri ya kiburi. Kwa hiyo kufikiri kwamba unaweza ukaendesha maisha yako bila Roho Mtakatifu ni kiburi. Na Yesu alisema ninyi pasipo mimi hamuwezi. Manake ninyi pamoja na mimi hapa bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Inua mkono sema, Bwana Yesu, najishusha, nanyenyekea, namuhitaji sana Roho Mtakatifu. Naweka uzoefu wangu pembeni, naweka maisha yangu pembeni, namtaka Roho Mtakatifu anibebe, aniongoze, anifundishe, anishike mkono, asiniache hata hatua moja, nitembee naye siku zote. Sema amen. Sema kwa sauti amen. Sema kwa nguvu kabisa amen. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba yako mambo bora ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili ya maisha yako, ila jicho lako halijayaona. Yaani yako mambo bora ambalo jicho lako halijayaona, mambo hayo Roho Mtakatifu anajua yalipo. Sema amen. Roho Mtakatifu anajua yalipo. Umebaki hapo muda mrefu kwa sababu jicho lako halijaona kitu kingine kilicho bora kuliko hicho ulicho nacho. Hivi unaelewa? Unaweza ukawa unasifia nguo za mtumba zile 500 500 500 500 haraka 500 daka 500 daka 500. Unasema jamani ni 500 lakini kanguo kamenikaa haka jamani. Nakwambia hivi, unasifia hiyo kwa sababu jicho lako halijaona nguo ya shilingi 100,000. Anasema hakuna mtu anywae divai ya kale halafu akatamani kunywa divai mpya, kwa sababu hajawahi kuonja divai mpya. Unaweza ukawa unaishi maisha ambayo yamekandamizwa na adui na ukarizika ukatosheka kwa sababu hujafunuliwa yale maisha bora yaliyowekwa mbele yako na Roho Mtakatifu hajafunua bado. Na wakati mwingine watu wanakosa ambush. Kule mwisho kabisa kuna kipengele kinasema tunamhitaji sana Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atupae nguvu za kuuteka ufalme. Sasa nilikuwa natafuta tafsiri za Biblia zingine, hilo neno linalotumika kuteka, wametumia neno violent. Yaani ni machafuko, ni fujo, vita. Yaani hutauteka ufalme wa Mungu kwa mazungumzo. Yaani tukae kikao tutafute suluhu. Ni vita. Ndio maana watu waliuteka ufalme wa Mungu kwa vichwa vyao kukatwa. Watu wenye fujo katika ufalme wa Mungu ndio wautekao ufalme. Sasa kama huna hiyo nguvu ya kuwezesha kufanya fujo, hata huwezi kusubutu kumwambia jirani yako, okoka, Yesu anakuja.
Sema amen. Sema kwa sauti amen. Ongeza sauti kabisa, amen. Kwa hiyo sasa kila mmoja anapaswa akae vizuri na Roho Mtakatifu ili afunuliwe. Kwa mfano ninyi mliookoka hapo kwenye mkutano, kila uliookoka kwenye mkutano huu umeokolewa kwa kusudi maalum. Kwa kusudi. Ukijazwa Roho Mtakatifu, lile kusudi linafunuliwa kwenye maisha yako pwa. Linaanza kuonekana. Wavivu wengi makanisani, sikiliza hiyo pointi niangalia. Wavivu wengi makanisani na wale wote wanaosumbua, mbona hujaja Jumatano? Mbona hujaja ibadani Ijumaa? Mbona Jumapili hatujakuona? Hawa wote wako katika kundi la watu wanaoishi kanisani bila kusudi la Mungu lililofunuliwa kwenye maisha yao. Mimi sina rekodi katika kipindi cha miaka 10 na zaidi niliyokuwa mshirika hapa, kama kuna siku mama mchungaji au mchungaji au shemasi au mzee wa kanisa amefunga safari mguu kwa mguu kuja kunitafuta sionekani kanisani, hiyo rekodi sina. Kwa nini? Niliishi kusudi. Kwa sababu nilielewa ni wajibu wangu kulinda kusudi ambalo Mungu ameliweka kwa kuhudhuria ibada, kwa kwenda maombi, kwa kwenda mkesha, kwa kufanya huduma, kwa kufanya mambo mbalimbali. Ilikuwa ni wajibu wangu, sio wajibu wa mtu mwingine kunihimiza. Punga mkono kama tuko pamoja. Nani anaelewa vizuri hapo? Unaelewa? Yaani ukiona we ni mtu wa kufuatiliwa mpaka message, mpendo, mbona huonekani? Simu zinapigwa, wazee wanakuja kwa sababu, yaani unaweza ukatembelewa kwa sababu zingine, lakini ukiona unatembelewa kwa sababu huonekani kanisani, elewa hujalielewa kusudi la kuokolewa kwako. Sema amen. Sema kwa sauti amen. Sema kwa sauti amen. Wazee wakutembelee kwa sababu umepata baraka ya mtoto. Wakutembelee kwa sababu Mungu amekubariki, umejenga kanyumba kazuri. Wazee wa kanisa wanakuja na noa yao kuja kufanya kuweka wakfu nyumba ya mshirika. Sasa watu wanachoma mafuta kutembelea mtu ambaye hata kusudi la Mungu alijui. Sasa mojawapo ya kazi pia za Roho Mtakatifu ni kufunua kusudi la kuitwa kwako. Sema amen. Na mara nyingi watu wengi ambao hawajui wana kusudi gani hawawezi kuwa watu wenye ujasiri. Wangapi wanatamani kuwa mtu mwenye ujasiri? Ndio maana Paulo anawaambia mimi sio mwenyeji wa mji mnyonge. Alijitambua. Sema amen. Sasa tuangalie kipengele cha 4. Kipengele cha 4. Unamhitaji sana Roho Mtakatifu katika safari yako ya kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atupae au atakayekupa wewe ufahamu wa kuyatambua na kuyamiliki yote uliyokirimiwa. Nisomee kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Roho Mtakatifu ndiye atakupa ufahamu wa kuyatambua na kuyamiliki yote uliyokirimiwa.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Umesikia haya maneno eh? Hatuna roho ya dunia, tumepokea roho atokaye kwa Baba, ili makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Yaani Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya kunena kwa lugha peke yake, ila ni kwa ajili ya kutufunulia yale yote ambayo Mungu ametukirimia. Sema amen. Moyo mzito. Yaani kuna watu nasikia moyo mzito sana. Yaani kama akili yako inakataa kusikia, nitakwambia sababu ni nini. Nitakuonyesha sababu inayokufanya ukatae kusikia. Tena akili hiyo huwa inaweza kusema haya yote nimewahi kusikia yakifundishwa na kusomwa. Ujue hapo ni competition kati ya roho wa Mungu na roho ya dunia. Sikiliza, angalia, andika hiyo point. Sababu kubwa inayopeleka watu wengi kutomiliki na kutofahamu mema waliokirimiwa ni utendaji wa roho ya dunia kwenye mioyo yao. Nitakuonyesha roho ya dunia inatendaje kazi. Roho ya dunia sio mpaka unavaa suruali. Shetani ni mwerevu. Ndio maana anasema iweni na busara kama nyoka. Usije ukafikiri shetani ni mjinga. Ni kiumbe chenye akili ya kudanganya. Yaani ameenda chuo kikuu cha kudanganya. Sababu kubwa ya watu wengi kutofahamu mema waliokirimiwa ni utendaji wa roho ya dunia kinyume cha roho wa Mungu. Angalia. Dalili kuwa roho ya dunia inashikilia maisha yako ni kukosa ramani na mwelekeo wa nini ufanye na nini usifanye. Hapo unafahamu roho ya dunia inamiliki maisha yako. Narudia. Nimewaambia yani kuwa na roho ya dunia sio mpaka tukuone unavaa masuruali kama kahaba, una vimini, una nini. Yaani roho ya dunia ina viwango vya kutawala watu. Dalili ya kuwa roho ya dunia inashikilia maisha yako ni kukosa ramani na mwelekeo wa nini ufanye au nini usifanye na wapi uelekee. Ni kuwa na hali ya kupigwa bumbuazi la akili. Roho ya dunia inapomiliki maisha yako, moja ya kazi kubwa ya roho ya dunia inapomiliki maisha ya mtu ni kuficha, kutia giza, kutia uzito, kutia upofu. Nitawaonyesha maandiko. Yaani ukiona umesimama njia panda alafu yaani unahangaika ufanye maamuzi gani? Elewa, moja pia ya kazi ya Roho wa Bwana ni pale unapokutana na vitu vinavyochanganya, anakupa direction sahihi. Sasa dalili kwamba roho ya dunia tayari inakamata maisha yako ni pale unapokutana na mambo yanayochanganya halafu unakosa direction. Kwa sababu Roho wa Kristo, Yesu anaposema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata enenda gizani kamwe, alikuwa anamaanisha yeyote atakayeongozwa na Roho atatembea nuruni, hatatembea gizani.
Sasa inakuwaje mtu yupo tunaye, lakini tunamwona hana uwezo wa kuamua sahihi? Yaani hana uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Yaani akikueleza kitu alichoamua, unaona kabisa huyu kapigwa. Ni kwa sababu roho ya dunia inamiliki maisha yake. Angalia katika kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa pili sura ya 4. Wakorinto wa pili sura ya 4. Umefika Wakorinto wa pili sura ya 4? Tufungue Biblia hapo haraka haraka. Haya, tusome mstari wa 3.
Mstari wa 3. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao,
Wasioamini, ndio?
wasioamini isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Umesikia hayo maneno eh? Mungu wa dunia. Na ndio maana Paulo anasemaje? Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Baba, ili makusudi tuyajue. Kwa sababu gani? Kazi ya roho ya dunia ni kuyaficha yale uliyokirimiwa kwa kukutia giza. Kazi ya Roho wa Kristo ni kukutia nuru kwa maelekezo yake. Angalia katika kitabu cha Isaya. Isaya 30, tutasoma pale mstari wa 21. Yaani pale unapokuwa umepokea Roho wa Kristo utayafikia mafanikio yako, kwa sababu kazi ya Roho huyu wa Kristo ni kukuonyesha pita hapa, usipite pale. Nyoka, kata kushoto, kata kulia. Au inapofika mahali unataka kukata kushoto, anakuambia no, usigeuke kushoto, endelea mbele. Unapotaka kukata kulia, anakuambia no, no, no. Hiyo ndio kazi ya Roho Mungu, na hapo ndipo utayafikia yale uliyokirimiwa. Piga kelele, sema amen. Sasa pale ambapo unajipata unashindwa kufanya maamuzi sahihi, na hata wale ambao wanakaa kwenye eneo moja miaka mingi wamekosa direction ya Roho Mtakatifu na wameenda to the wrong direction of the spirit of the world. Kwa sababu kazi ya roho ya dunia ni kukupeleka katika njia isiyo sawa na kukufanya ufanye maamuzi ambayo ni batili. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Na ndio maana mtu ambaye amekirimiwa roho atokaye kwa Baba, pale anaponenewa maneno anasema, na ndio linatimia lile neno linalosema, kila ulimi utakaoinuka katika hukumu utauhukumu kuwa ni mkosa. Kwa sababu moja ya vitu anavyotoa Roho Mtakatifu ni uwezo wa kujaji mambo, uwezo wa kuamua vitu, uwezo wa kuhukumu mambo kwa usahihi. Unajua wakati mwingine hata mtu anaweza akakukwaza ukamkasirikia, ni kwa sababu umepoteza knowledge, uwezo wa kuhukumu mambo, kuchakata mambo, kureason mambo. Ukiona unakwazwa alafu unafanya maamuzi ya haraka kwa kusukumwa na hasira, manake umepungukiwa viwango vya Roho Mtakatifu.
Wakati Roho Mtakatifu unapokutana na mahali pa kufanya maamuzi, maanake mahali pa kufanya maamuzi ni mahali pa njia panda. Hapo ndipo utaona umuhimu wa Roho Mtakatifu. Angalia katika kitabu hicho cha Isaya.
Isaya 30:21. Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako
Sikia, ikiwa umejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu ni kusema neno nyuma yako.
likisema, njia ni hii, ifuateni.
Likisema njia ni hii, ifuateni.
Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto.
Hapa nataka tunifafanue kidogo. Kwa kweli the right direction ni hii. Ni ipi? Emsema ni hii. Lakini kwa sababu ya tamaa za mwili na vishawishi vya watu unajisikia ukate kushoto. Anasema mgeukapo, mtakapo kugeuka kushoto au kulia, mtasikia sauti ya huyo Roho atokaye kwa Baba. Njia ni hii, ifuateni, msigeuke kushoto, msigeuke kulia, njia ni hiyo hapo. Haleluya! Sasa basi, tofauti ya mtu aliye na Roho wa Kristo na yule aliye na roho ya dunia, aliye na Roho wa Kristo ana direction, ana maelekezo katika kila eneo la kutoa maamuzi. Sasa huyu ambaye tayari roho ya dunia imevamia maisha yake ni mtu aliyepigwa na bumbuazi, hajui afanye nini. Na ukiona moyo wako umekuwa mzito, yani haiwezi kuchakata mambo kirahisi, niamue nifanye nini hapa, hapa nifanye nini nipate ushindi, elewa tayari roho ya dunia imekudaka. Na baada ya muda mfupi utaanza kushangaa unafanya maamuzi ambayo watu waliokufahamu zamani watasema, ah. Kwa sababu kiwango cha kwanza ni kutiwa giza. Giza la kuona nielekee wapi, nifanye nini hapa, niache nini hapa. Sema amen. Sema kwa sauti ya amen. Yaani huyo ndiye anayekupa kufanya maamuzi ya haraka na kwa usahihi na kwa spidi. Yaani anakupa speed and accuracy. Yaani speed na usahihi, sio speed inayokwenda kukudumbukiza kwenye shimo. Wangapi wanatamani uwepo wa Roho Mtakatifu? Ndugu zangu, Roho Mtakatifu akikuelekeza jambo hakosei. Hilo jambo lazima litafanikiwa. Watu wengi wanaoanzisha mambo yanashindwa ni kwa sababu walifanya maamuzi kwa akili zao au kwa kudanganywa na roho ya dunia. Ndio maana Daudi anaandika katika Zaburi, anasema nimekuwa na akili kuliko wakufunzi wangu kwa sababu ya Roho. Yaani mimi nampenda Roho Mtakatifu. Jamani, Roho Mtakatifu ni mzuri. Ndugu zangu, tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Yaani kazi za Roho Mtakatifu sio kama tunavyofikiri. Roho Mtakatifu ni mpana, wala hatuwezi kumaliza kumfundisha. Sema amen. Sema tena amen. Mimi nimejifunza mambo ambayo Roho Mtakatifu ananishauri niyafanye, hata kama yanahusu fedha, yanafanyika kirahisi bila jasho. Lakini yale ambayo nataka niyafanye kwa shinikizo langu, nitateseka na hata naweza nikainua vita. Amen. Wangapi mpaka sasa hivi wanahitaji direction ya Roho Mtakatifu kabisa?
Japokuwa kuwa mtu wa kutembea na Roho Mtakatifu unapaswa kuwa mtu uliyejikana nafsi yako, kwa sababu mwili wako uko pale kuhakikisha kila wazo na maelekezo ya Roho Mtakatifu unayapinga. Sasa ni lazima uwe na ufahamu wa kuelewa hapa huu ni mwili unazungumza au hapa ni Roho Mtakatifu anasema. Sema amen. Na ndio maana Biblia inasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Lakini vile vile tunapaswa sisi, tunayo kila sababu ya kuyapata yote tuliyokirimiwa, kwa sababu sasa katika Agano Jipya Mungu hamtoi Roho Mtakatifu kwa kipimo. Narudia, kila mtu aliyeokoka anapaswa kuyapata yote aliyokirimiwa, aliyoandaliwa, aliyowekewa na Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ametolewa bila kipimo. Yaani kama umekosa yale ambayo Mungu amekukirimia ni makosa yako, lakini ukweli ni kwamba Mungu amemwachilia Roho Mtakatifu sasa bila kipimo. Hem, sema bila kipimo. Hebu angalia katika kitabu kile cha Yohana. Yohana sura ile ya 3 mstari wa 34.
4, Biblia inasema kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
Mwambie mwenzako, Mungu hamtoi Roho Mtakatifu kwa kipimo. Yaani wewe ndio unayeamua Roho Mtakatifu awe kwako kwa kipimo, kwa sababu ya limitation unazoweka. Yaani jinsi ulivyojiweka na ndio Roho Mtakatifu anakaa hivyo. Lakini ukijimimina anaachiliwa bila kipimo. Sasa nitakuonyesha kwa nini Biblia inasema hamtoi roho kwa kipimo. Ulishawahi kufikiri ni kipimo gani? Nitakuonyesha vipimo kadhaa vya Roho Mtakatifu. Sema amen. Naona kama mmechoka sana, tuishie hapa ni. Unabarikiwa na unataka tuendelee. Changamka basi na useme kwa sauti amen. Vipimo tofauti vya Roho Mtakatifu. Biblia inasema Mungu hamtoi roho kwa kipimo. Maandiko yanaonyesha kuna kipimo cha roho ya Musa. Kipimo cha roho ya Musa. Nisomee pale Hesabu 11:17. Kipimo cha kwanza ni kipimo cha roho ya Musa. Hesabu 11 mstari wa 17.
Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao.
Ishia tu hapo hapo. Unaona, kuna sehemu ya roho ya Musa. Hicho ni kipimo kinaitwa sehemu ya roho ya Musa. Alafu kipimo kingine ni sehemu ya roho ya Musa iliyogawanywa kwa watu 70. Lakini kumbuke, nia ya Mungu ni kumtoa roho kwa mtu yeyote aliyekuja kwake bila kipimo. Lakini kuna watu wanapokea sehemu tu ya roho ya Musa, na wengine wanapokea sehemu ya roho ya Musa iliyogawanywa vipande vipande 70. Soma pale katika kitabu kile cha Hesabu 25, Hesabu mstari wa 25 pale 11.
Mstari wa 25.
Soma hadi wa 29.
Ndipo Bwana akashuka.
Tunarudia hilo andiko. Hesabu 11 mstari wa 25 hadi wa 26. Sikiliza.
Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu, akanena naye, Akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa,
Akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa.
akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena.
Lakini hawakufanya hivyo tena. Kwa nini? Walipokea kwa kipimo. Lakini lengo la Mungu ni kumwachilia bila kipimo. Kwa hiyo kuna watu mnakuja kanisani, yani mnakwama kwa sababu mnaanza kujifunza kwa watu. Kwa hiyo unaanza kupokea sehemu za roho za hao watu. Unafanya mara moja alafu hufanyi tena, unaishia njiani. Kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Anasema akatoa sehemu, hata sio yote. Yaani hiyo roho ya Musa yenyewe ilitolewa tu sehemu ikabaki. Halafu ile sehemu iliyotolewa ikakatwa katwa vipande 70 ndio mtu anapewa. Akajaribu kujitutumua siku hiyo afanye mambo makubwa. Pa. Kesho yake akarudi akawa mtu yule yule wa siku zote. Pokea roho wa Bwana bila kipimo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Kwa hiyo hapa nazungumzia aina za vipimo vya roho. Lakini kumbuka lengo la Mungu katika Agano Jipya ni kumtoa roho bila kipimo. Kipimo kingine ni sehemu ya roho ya Eliya. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9.
Mstari ule wa 9. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Unaona eh? Sehemu maradufu ya roho hapa ni roho ya Eliya. Alafu pia kuna sehemu mara mbili ya roho ya Eliya. Hichi ni kipimo kingine cha roho. Sehemu ya roho ya Eliya mara mbili. Hiyo iko katika Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10 pale unaweza kuona, tutasoma. Lakini vile vile kipimo kingine ni sehemu ya roho ya Eliya juu ya Yohana Mbatizaji. Hivyo vyote vinaitwa vipimo vya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wengi wanakwama kwa sababu wanapokea roho kwa kipimo. Unapaswa upokee bila kipimo. Sasa sehemu ya sita, aina ya roho, vipimo vya roho. Kipimo cha sita ni Roho Mtakatifu bila kipimo. Roho Mtakatifu bila kipimo. Sasa roho bila kipimo anaitwa Roho wa Bwana. So unapokea roho wa Eliya, roho wa Musa iliyogawanywa mara 70. Roho wa Bwana. Hebu angalia katika kitabu cha Isaya. Na huyu ndo anaitwa roho bila kipimo. Isaya 11 mstari wa 2. Soma nyuma yangu, sema, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Piga kelele, sema, nataka roho wa Bwana awe juu yangu, akae ndani yangu, aachilie hekima, aachilie ufahamu, aachilie nguvu ya ushauri, aachilie uweza, aachilie maarifa, aachilie kumcha Bwana. Angalia tena andiko lingine linaloonyesha roho bila kipimo, Isaya 61. Na kesho Jumatano Tumemwomba Mungu na tutaendelea kumsihi Bwana aachilie Roho wake bila kipimo. Na yule atakayekuwa tayari kumpokea bila kipimo, maisha yake yatabadilika, maisha yake yatashangaza watu, miujiza itatokea kwenye maisha yake, ishara zitaonekana, magonjwa yatakimbia. Usiyesema amen kwa sauti una tatizo. Nasema mambo yatabadilika. Sema amen. Mwambie mwenzako acha kuweka vipimo, jiachie kikamilifu. Maana unajua Mungu wakati mwingine Bwana akikuona wewe umekuja na kakipimo kakikombe, anakuwekea tu kwenye kakikombe kiti. Lakini akikuona umekuja unataka yani ujae Roho Mtakatifu dunia nzima, anamwachilia kama ulivyokuja. Wangapi watakuja wamejiachia yani ki aya. Nataka kwenda level nyingine. Sasa hatuwezi kwenda level nyingine kama tunamruhusu Roho Mtakatifu ndani yetu kwa vipimo. Mwambie mwenzako acha vipimo hivyo. Na ndio maana Wayahudi walijikwaa kwa Yesu, kwa sababu walikuwa wanaenda kwake wanampima pima. Unapima pima hivi, hili ni kanisa la kweli. Kwa hiyo huko hapa ili unachunguza kama hili ni kanisa ni la kweli. Na unajua watu wengi wana spirit hiyo sana. Yaani yuko hapa anashangilia na sisi. Inua mkono anainua. Simama anasimama, lakini yuko hapa kuchunguza hivi ni kanisa la kweli hili. Hili ni kanisa la kweli. Hivi mchungaji Mwizarubi ni mchungaji wa kweli? Usiweke vipimo, hutakutana na ujazo wa Roho Mtakatifu. Sema amen, haleluya. Angalia Roho Mtakatifu bila vipimo, bila kipimo katika Isaya. Isaya 61 mstari wa kwanza. Isaya 61 mstari wa kwanza. Isaya 61 mstari wa kwanza. Soma hapo.
Na moja mstari wa kwanza. Roho ya Bwana i juu yangu.
Rudia tena kusoma hapo.
Roho ya Bwana i juu yangu.
Hiyo Biblia yako itakuwa imeandika tofauti. Nafikiri kuna neno naliruka hapo.
Oh, sorry. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Ehe. Ndio.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Yes. Ndio. Sikiliza, hapa ndiyo Roho wa Bwana bila kipimo. Inua mkono wako juu. Sema kwa sauti kabisa nyuma yangu. Sema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu bila kipimo. Rudia kwa sauti, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu bila kipimo, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Amenituma kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Roho ya Bwana inapokuwa juu yako bila kipimo, utahubiri habari njema kwa maskini, utawatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, utawaweka huru hao waliosetwa, na utakuwa na mamlaka ya kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Acha Roho wa Bwana awe juu yako bila kipimo. Pokea nguvu ya Roho wa Bwana bila kipimo. Pokea nguvu ya Roho wa Bwana bila kipimo. Pokea nguvu ya Roho wa Bwana bila kipimo. Usiweke vipimo. Tunampima Mungu. Ndio maana anasema mtanifananisha na nani? Au mtanijengea nyumba ya namna gani nikae? Vitu hivi vyote ndivyo nilivyofanya vikapata kutokea, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye na roho iliyopondeka, asiyeweka vipimo katika viwango vya Mungu. Mtu huyu ndiye nitakaa kwake, nitatembea naye, nitatenda kazi pamoja naye, asiyeweka vipimo. Usiweke vipimo.
Maana mawazo yako sio mawazo ya Mungu. Hata upime uwezo wa Bwana kwa mawazo yako, na njia zako si njia zake. Njia zake ziko juu kuliko njia zako, na mawazo yako kuliko mawazo yako. Maana ni kama mbingu zilivyo juu kuliko nchi, ndivyo mawazo yake zaidi ya mawazo yako. Wewe jiachie, wewe jimimine, wewe jitoe kwake, uwe tayari. Hem, tuimbe ule wimbo, yote namtolea Yesu. Mkebe, anzisha hapo, twende pamoja na mkebe. Na mpa moyo wote, tampenda siku zote, na mwandama kila. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yo E Mwokozi natoa sasa, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako natoa sasa. Ukitoa yote kwa Yesu, unapokea roho bila kipimo. Piga kelele, nataka kupokea roho bila kipimo. Rudia tena, nataka kupokea roho bila kipimo. Ongeza sauti tena, nataka kupokea roho bila kipimo. Kwa hiyo vipimo vyako ndivyo vinavyomlimiti Roho Mtakatifu asitende kazi ipasavyo kwenye maisha yako. Yaani maisha yetu yenyewe yanapaswa kuwa maajabu. Yaani maisha yetu yenyewe yanapaswa kuwa maajabu. Hivyo ndivyo ilivyo. Na hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kuelewa kwamba unahitaji nafasi ya kutosha kwenye moyo wako ili Roho Mtakatifu aingie bila kipimo. Sasa watu wanafungua moyo, Roho Mtakatifu anatosha kuingiza kamguu tu hivi, sehemu yote iko nje. Au watu wanaacha nafasi, Roho Mtakatifu anaingiza mkono tu. Roho Mtakatifu anataka umpe nafasi aingie bila kipimo. Piga kelele, sema nataka nimpe nafasi aingie bila kipimo. Bila kipimo. Mkebe, tunga wimbo unaohusiana na Roho Mtakatifu bila kipimo. Nimekupa ufunuo hapo. Roho Mtakatifu bila kipimo. Tunampimia pimia Mungu sana. Na ndio maana hatuwezi kuyadhihirisha mambo makubwa. Natamani Roho wa Bwana bila kipimo. Natamani Roho wa Bwana bila kipimo. Mimi nataka nikomee tu hapa, niweke point hiyo ta. Alafu tuingie kwenye maombi, sio kwa ajili ya kuomba tujae Roho Mtakatifu, ila kuomba kuweka maandalizi ya kesho na kupanua nafasi za vyumba vyetu na kuanza kutoa vyombo visivyokuwa na umuhimu ili Roho Mtakatifu anapoingia apate nafasi ya kutosha. Yaani kama kuna kauongo kaondoe, kama kuna kastuli kaasira katoe, kama kuna kakitu kamekaa pale sebuleni ovyo kaondoe. Roho Mtakatifu apate nafasi ya kukaa ndani yako bila kipimo. Haleluya. Without measure, bila kipimo. Simama juu.
Imba yote namtolea Yesu. Mkebe njoo kamata microphone hapa mara moja. Praise team shika microphone haraka haraka. Tumwimbie yote tunamtolea Yesu. Kama kuna vitu tulitoa nafasi kwa vitu vingine, tunaviondoa hivyo vitu. Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anataka apate nafasi yote, aingie bila kipimo. Bila kipimo. Chap. Inua mkono unayejisikia kuomba omba, yani hauzuiliwi.
Yote na mto ya
Yaani unayejisikia kufunguka funguka. Usimwekee limitation, usimzuie. Mwache ajimwage kwako bila kipimo. Omba.
52. Yote namtolea Yesu na mpa moyo wote, nitampenda siku zote na mwandama kila yote te kwa Yesu, kwa Yesu, yote
Asa. Yote kwa Yesu.
yote kwa Yesu, yote kwako
Haleluya. Natoa sasa. Oh.
Imba yote kwa Yesu,
Yote
kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote,
yote
kwa Yesu, yote, yote kwako Mwokozi natoa sasa. Yote namtolea Yesu na inamia kwake, nimeacha na anasa kwako Yesu nipo.
ya Yesu. Ramasheketerebosa. Rimosa ya ramando robosa.
Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu,
Haleluya.
yote kwa Yesu,
Bwana Yesu.
yote kwake Mwokozi natoa sasa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, haleluya, yote kwa Yesu,
Ribo sheketeremando. Yote kwa Yesu.
yote, yote kwake
Yote kwako. E Mwokozi
natoa sasa. Yote kwa Yesu, yote kwake, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu,
kwa Yesu. Yote kwa Yesu.
yote, yote kwako
Yote kwako. E Mwokozi natoa sasa.
sasa.
Inua mikono yako. Nataka twende tukajiweke wakfu leo kwa ajili ya kumpa nafasi Roho Mtakatifu bila kipimo. Kila mmoja wetu anyenyekee, maana imeandikwa, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili apate kuwakweza kwa wakati wake. Kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema. Basi na tusogee mbele zake, mbele ya kiti chake cha rehema, ili tupate neema na uwezo wa Roho Mtakatifu wa kutusaidia wakati wa mahitaji. Piga magoti hapo mbele za Bwana. Piga magoti hapo kila mmoja mbele za Bwana. Tunyenyekee, maana tunataka kumpa nafasi bila kipimo kwenye mioyo yetu, bila kipimo kwenye nafsi zetu, bila kipimo kwenye mioyo yetu. Inua mikono, sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu, hakika nimetambua unadai nafasi yako, nafasi isiyo na kipimo. Sasa nimetambua, naomba unirehemu kwa Kuwa Bwana, bila kujua nilitoa sehemu ya nafasi kwenye moyo wangu kwa ajili yako. Haukutosha kuingia bila kipimo, lakini leo ninaungama, ninatubu kwa sababu ya kosa hili la kutoa nafasi kidogo. Ni rehemu Yesu, nisamehe sasa. Nimetoa moyo wangu wote ili wewe uingie bila kipimo, bila kipimo, bila kipimo. Ee Yesu, naacha mbele zako, najiweka wakfu kwa ajili ya ibada ya kesho, na iwe ya tofauti, na iwe na nafasi bila kipimo kwa Roho Mtakatifu. Ee Yesu, tushukie bila kipimo kama siku ya Pentekoste, kama siku ya Pentekoste, ili uyafunue yale yote ulioniandalia, ulionikirimia. Yesu, nakuhitaji. Fungua kinywa chako, kila mmoja omba sasa. Jiweke wakfu, jitakase, jiweke tayari.